Ya, mambo ni aje, mambo ni vipi? Ama kwa majina naitwa Producer Mofenga, pande za Msowero, wilaya ya Kilosa, mkoa wa Morogoro. Nikukumbushe tu mdau wangu, shabiki wangu, mwanafunzi wangu, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Ya, ili wengine wapate kuona somo hili. Leo nakuja na somo la wengi wananiuliza kwamba beat zako za singeli mbona tunazisikia zina sample tofauti na maproducer wengine au na ma DJ wengine. Ya, leo nataka nikuoneshe beat zangu za singeli huwa napiga kwa njia gani mpaka zinakuwa na utofauti. Kwa mfano tukisikiza kama hii hapa.
Mofenga na lana.
Sasa nataka nikuoneshe jinsi ninavyopiga hizo biti. Mimi naanzia kupiga biti kwenye Virtual. Baada hapo naipeleka katika FL Studio. Twende chap chapu, napiga msasa wangu huku, baada hapo naenda kupeleka katika FL Studio, ndo naenda kumaliza kila kitu. Naanza na tu, hapa najaribu tu kwa mfano na rekodi. Nikisha rekodi kama hivyo unakuwa upo tayari. Kwa hiyo msasa wangu unakuwa huu hapa. Baada hapa nitauchukua nitauleta katika FL Studio sasa. Nitauleta huku. Nitauleta huku, nitakuja kuupanga. Kwa hiyo inaonekana kabisa kiki inaanzia hapa. Kwa hiyo nitachukua haka kwa kiwembe, naanzia hapa. Hii hapa. Nitakata hii sample hapa. Nitarudisha nyuma. Nitaangalia nyingine nagota wapi, nagota pale katika 5. Usisahau kusubscribe, kushare na kukomenti. Na maoni yako pia ni muhimu sana katika akaunti yangu. Jitahidini jamani, basi akaunti angalau ikue na mimi nifikize ngapi ngapi huko ili kuwezekana. Nakuwa hivi. Sasa nikishapiga hivi ndo nakuja kupiga ile code. Nakuja kupiga ile kodi. Aha. Mimi sipigi katika Virtual DJ kule moja kwa moja. Nakuja napigia huku na ni simple tu. Twende chap chapu. Nitachukua swing yangu hapa, nitaipunguza kidogo. Kisha nitaanza ya kwa mzigo. Naweza nikapindua hii nikaileta hata hapa. Ngoja tupige nyingine ambayo kalikali kidogo.
Hapo tayari inakuwa nimeshapata. Kwa watu wa Virtual DJ nadhani hapo wameshanielewa kwamba wameshapata ile sound string styling yake ile. Kwa hiyo baada hapo nitakuja nitapiga vidude fulani hivi. Napenda sana kutumia vitanda vya FL Studio kwa sababu ni vizuri na vina nguvu, vizito. Hapa nitakuja nitapiga tu chap chap. Chap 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 chap. Chap chap. Chukua zote. Chukua zote. Chukua zote. Oh mama mama mama. Umeona? Yaani hivi ndivyo simple ninavyofanyaga katika biti zangu za singeli ile Mofenga unarana. Kwa hiyo nakwenda kufanya kitu ambacho kitaleta raza katika mziki wangu wa singeli. Naenda kupiga kitanda fulani hivi. Pia jamani, mimi nina uwezo wa kupiga kinanda bila kusikiliza. Sikiliza hii ninapokupigia hii. Sikisikilizi acha nini, alafu sikilizia chuma itakayotokea hapa. Nakuja naweza nikapiga mabezi yangu hapa nini. Yeah. Hivi ndivyo ninavyopiga beat zangu za singeli jamani. Kama kuna watu mnatumia style hii basi ni style nzuri sana kwa sababu hii hapa unafanya unachokitaka katika beat zako. Hivi ndivyo ninavyopiga jamani, jamani naomba msisahau kusubscribe, kushare na kucomment ili niwezekane kutoa masomo mengine kwa ajili ya kupata mambo mazuri. Mofenga Mtumbadi aka Mofenga Narana. Ya, unaweza ukapiga tu biti zako namna hii. Nilikwambia wepo, nilikwambia mwanangu usome. La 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 la. Yes, tukutane tena katika darasa lingine na siku nyingine. Niwatakie Jumapili njema ya mwezi wa 10, ila tusisahau tu Oktoba kwenda kutiki. Chagua kiongozi ambaye unampenda. Msisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Pia kama kuna mtu anahitaji kufanywa mixing and mastering, anicheki namba hiyo hapo chini. Once again, bye.